Nimewaambia wachezaji sitaki kusikia hata wanazungumza ishu ya Simba kwani matokeo yao hayatuhusu, na nimewataka wazingatie na kufikiria zaidi mechi zetu zilizo ama zinazotukabili. Bwana, hayo ni maneno ambayo amezungumza Nasreddine Nabi, profesa wenyewe anamuita kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Nabi ambaye kwa sasa ana furaha kwa kuongoza ligi akiwa na pointi 35 kwenye msimamo wa NBC Premier League, akifuatiwa na mahasimu wake wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akiwa nafasi ya pili na pointi zake 25. Sasa matokeo ambayo Simba amekuwa anayapata hivi karibuni, tukianzia mchezo wa Mbeya City, Mtibwa Sugar na Kagera Sugar hayakuwa ya kuridhisha. Sasa Nabi amewaambia wachezaji wake, anasema sitaki kusikia hata wanazungumzia ishu ya Simba, kwani matokeo yao hayatuhusu sisi, na nimewataka wazingatie na kufikiria zaidi mechi zetu zinazotukabili. Anasema nimwambia kabisa, nikimkuta mchezaji yeyote anafanya hizo au mtu yeyote katika benchi langu la ufundi akijadili Simba au timu nyingine juu ya matokeo yao, nitawapa adhabu zilizopo kwenye miongozo yao ya kazi. Yanga tuna mechi zetu ambazo sasa zitazidi kuwa ngumu. Nimewaambia kuanzia sasa kila mchezo utakaokuwa mbele yetu utakuwa ni sawa na fainali ngumu ambazo ni lazima tuzishinde. Bwana, haya ni maneno ambayo amezungumza kocha wa Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi, wenyewe wanamuita profesa, akiwaonya wachezaji wake ama benchi lake la ufundi pia kwamba hataki kusikia maneno yoyote kuhusiana na mwenendo wa Simba sasa hivi, akimaanisha matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata.